Wewe kama miongoni mwa watu ambao ulikuwa miongoni mwa watu ambao walifanya ndoa yao isimame mwanzoni.
Yeah.
Sasa hivi mahusiano yako wewe na Uchebe yakoje?
Hatuongei.
Kabisa.
Mimi na Uchebe hatuongei, na kwa sababu Uchebe sio rafiki yangu, kwa hiyo mimi kwangu hainidhuru kwa sababu mimi rafiki yangu ni Shilole. Na Uchebe ametukuta mimi na Shilole tayari tuna miaka zaidi ya 7 sio 8. Tuko katika tunaendesha mahusiano yetu ya kawaida ya kazi na vitu kama hivyo. Wamepita watu wengi kabla ya Uchebe hajafika. Imefika kwa Uchebe tulikubaliana baada ya kung'ang'ania tukakubaliana basi iwe ndoa. Mnielewa vizuri? Na Shilole atabidi aelezee gharama ya ndoa ilikuwaje. Maana bila kufanya haya mambo mwisho wa siku itakuwa ni vitu vya ovyo. Mje mmuulize nani aligharamia ndoa, nilikuwaje mahali. Ni vitu vya kuchekesha kwa kweli. Ina maana kuna vitu vinatokea, ina maana huwezi kumpiga hata kofi mke wako. So mwisho wa siku ngoja Shilole akija ndio atakuja kuelezea haya mambo. Ni mambo magumu magumu tu. Mtakuja kusikia mambo magumu magumu. Ni mambo ya hovyo. So ilipofika kwa Uchebe tukasema sasa iwe ndoa, na ndoa ikawa. Lakini mwisho wa siku kilichotokea ndio hivyo, Makame nguvu. Mtu amefikia hatua ameona bora aachie ngazi. Tulikuwa tunabishana naye. Mimi ni mmoja kati ya watu tulikuwa tunabishana naye kwamba hauwezi kuvunja ndoa, tulia na mume wako. Hatuwezi kukubali ndoa ivunjike, tulia na mume wako. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba yeye alisema kama mnataka nife, endeleeni kunisukumiza mimi kwenye nini? Kuendelea na hii ndoa. Mimi nakufa naacha watoto wangu, na wewe Baba Levo na pua yako utalia watoto wangu. Sasa hiyo mtu akishafikia hatua hiyo, ina maana amefikia hatua ambayo sio nzuri. So ndio iko hivyo.
Baba Levo, Dudubaya unaweza ukampiga kofi moja
Niliona
Yeah.
kafa. Vipi Uchebe? Makofi mangapi anamtosha?
Uchebe ni mtu ambaye ana manguvu. Kwa hiyo mimi naona kwa Uchebe, kama Uchebe atanipiga mimi nitakachokifanya ni kukimbilia polisi. Ni kukimbilia polisi, watapambana na Makame nguvu wenzake huko mapolisi. Yes. Mimi nguvu za kupigana na Uchebe sina. Lakini akinipiga nakimbilia polisi.
ulikuwa na Shilole kipindi cha Sabasaba, ulikuwa uko karibu sana na yeye, na alikuja kutangaza kwamba tatizo lilijitokeza mara baada ya issue ile kumalizika Sabasaba.
Yeah.
Kabla hajaposti kitu chochote, wewe kama mtu wake wa muhimu, alikwambia lolote lile ukamshauri?
Tulikuwa tushabishana huku nyuma kabla hajaposti chochote kwamba bane usiposti kwa sababu mwisho wa siku sisi hatutaki kuona unaachana na mume wako. Kwa tulikomaa, lakini nimekuambia alichokuja kukisema kwamba kama mnataka mimi nife, au sio bana, endeleeni kuning'ang'aniza niendelee kuwepo katika haya mahusiano, au sio bana. So utafanyaje? Kabisa tuungane naye kwa pamoja kushirikiana kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko vile ambavyo yeye anapenda kama ndugu yetu. Unajua kuna tunasema kwanza yeye ni bosi na yeye ndio mwenye uchumi, au sio bana, katika kakundi ketu sisi wengine tuko oeae, tunategemea yeye mwenyewe upumuaji wake ndio tunapata riski. So tumejaribu kumshauri bosi, bosi amekomaa kwamba anaona bora aendelee na maisha yake, so tumeona ni sawa.
Ongeeni basi tujue. Tunaongea kama mbunge.
Kama hamna swali lingine tunafunga. Si hamna swali. Kwa all in all, tunashukuru sana kwa uwepo wenu waandishi wa habari, na tunaomba muwepo tayari kwa ajili ya siku ambayo Shilole ataongea live pamoja na tunaomba mje mkiwa kidigitali zaidi, yani vitu vinaenda kama global hapa huku vinaruka moja kwa moja hewani, au Bona TV moja kwa moja vinaenda hewani, au sio bwana? Tutajua kama ni Jumapili au ni Jumamosi. Ole ndio tunashukuru sana, tunaomba mumpokee platform, tuko pamoja sana.